Binafsi mimi nimewahi kushiriki kilimo nilipokuwa nyumbani Arusha hata kabla sijaja Dar, lakini kilimo cha kawaida tu. Kwa hivyo nimezungukwa, bibi babu yangu walikuwa ni wakulima. Kwa hiyo nimelelewa katika hayo mazingira na kuona faida za kilimo na binafsi mpaka sasa hivi bado nipo kwenye huo mzunguko wa biashara zinazohusiana na mambo ya kilimo. Kwa hivyo nimeguswa na hichi ambacho kimefanywa na Mheshimiwa Rais na harakati za Waziri wa Kilimo Bashe kwenye huu mradi wa Building Better Tomorrow. Ndio maana nikaamua kudedicate huu wimbo wa Makasia Remix au Makasia Kilimo Edition kwa ajili ya kuendelea kuchochea na kuamsha ari ya vijana na Watanzania kuona na kukamata hii fursa na kuifanyia kazi. Fursa iko wazi sana kwa namna ambavyo sasa hivi kwa namna ambavyo hata huu mradi wa BBT ulivyokaa unaweza kuona kuna fursa nyingi, uwezeshaji ni mkubwa, wataalamu wapo, watu wanalima kisasa tofauti na ilivyokuwa zamani, na serikali imejitoa zaidi. Kwa hivyo naiona fursa kubwa sana kwenye kilimo kuliko ilivyokuwa miaka ya nyuma kidogo.
Okay.
Yeah.
Wewe ni mdau mzuri sana wa maendeleo Joh, hongera, tumeona fursa kwenye upande wa kilimo.
Asante sana. Ndio.
What's your comment kuhusiana na upande huu wa na kutoka kidogo kwenye kilimo, upande wa ujenzi?
Sawa.
Tumeona pia baadhi ya wadau na watu maarufu wakina Peter Msechu wamekuwa na bato kidogo kuhusiana na issue nzima ya ujenzi.
Yeah.
Fursa ikoje labda kwenye upande huu wa ujenzi, labda comment yako ikoje? Na wewe ni mtu wa karibu kabisa wa Mwijaku.
Sasa sijaelewa, yani fursa kwa wale ambao wanataka kufanya shughuli za ujenzi au kwa wale ambao wanataka kujenga nyumba.
Ujenzi ya maana fursa ya ujenzi.
Ujenzi unajua ni kama haupishani sana na vitu kama kilimo, kwa maana kwamba unajua kilimo kwa sababu watu wanakula kila siku. Kwa hiyo ni fursa kubwa kwa sababu kila siku watu watakula tu. Kwa hiyo kilima kisasa na ukaweka mazingira ya biashara yako vizuri utafanya biashara. Hali kadhalika ujenzi, tukiulizana hapa kwa wale ambao hawajajenga bado utakuta kila mtu ana ndoto ya kufanyaje, ya kujenga. Kwa hiyo kwenye kuanzisha au namna ya kutengeneza, kuanzisha utaratibu wa kufanya biashara ya kujenga ni kuuza matofali. Kuna fursa sasa hivi watu wanafanya maduka ya kuuza vifaa vya ujenzi, hardware, nondo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni biashara ya kila siku. Kwa hiyo kwenye ujenzi pia hali kadhalika kuna fursa kubwa sana. Yeah.
Labda maua yake Mwijaku, labda pengine.
Wewe sasa unataka kunichonganisha na Mwijaku alafu aanze kuruka na mimi baadaye.
Labda maua kumpongeza kwa.
Kivyovyote kama kijana ambaye ndio maana wimbo wa Makasia unasema piga makasia hakuna mtu wa kumpasia. Na unapopiga makasia maana yake lazima kutakuwa kuna mafanikio katika kile ambacho unakipigania. Yeye ametuonesha namna gani ambavyo amepiga makasia yake na matunda yamefanyaje? Yameonekana. Ile pale inawaamsha ndoto za vijana walioko mtaani kwamba hivi vitu vinafanyaje? Vinawezekana ukiwa na nia. Haijalishi wewe unapitia njia gani, as long as hauvunji sheria za nchi na unafanya mambo yako vizuri. Watu wanaweza kukubeza wanapoanza, lakini ukishafanikiwa kila mtu anatia adabu. Kwa hiyo nampongeza na naamini ni mtu ambaye ameendelea kupiga makasia na aendelee kupiga makasia sababu hakuna mtu wa kumpasia.
Sawa Joh, kuna kitu ambacho umekuwa specific kabisa kwamba kupiga makasia ni kwenye kujitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa jitihada binafsi na kuona fursa zinavyojitokeza.
Yeah. Kwenda nyingine. Yeah.
Hebu tuambie kwa namna ambavyo huo wimbo unaweza kuwa unagusa kila nyanja, kwa sababu makasia ni kama ulivyosema kila sehemu. Je, baada ya hapa kuna edition nyingine nyingine zitafuata kwenye wimbo huo?
Okay, swali zuri. Unajua kama ulivyosema Makasia ni wimbo ambao unazungumzia kwa upana wake juhudi za mpambanaji yeyote ambaye anataka kufikia ndoto na malengo yake. Lakini nikibobea hapo kwenye kilimo unaona kuna fursa nyingi sana. Umenisoma, na ndio maana unaweza kuona hii version ya pili nimefanya kilimo edition kwa sababu nimeona kuna fursa nyingi, na kutokana na namna ambavyo mradi wa BBT ulivyokuja na kufanya kilimo cha kisasa inazidi kufungua vijana wengi, kwa sababu zamani tulikuwa hatuoni kama tunaweza kuwa wakulima vijana hasa wa mjini, lakini kwa sasa hivi unaona kabisa kwamba kwa namna ambavyo kilimo kinabadilishwa, vijana kutoka mjini wanaanza kwenda kijijini na wakalima. Lakini sio lazima kwenda kulima tu. Kuna watu hapo katikati unaweza kukaa ukaangalia ni namna gani wewe unaweza kufanyia biashara mazao ambayo watu wanalima. Kwa hiyo kuna watu wako hapa mjini kwa ajili ya kufanya Biashara ya mazao yanatoka vijijini na kuna watu wengine wanatafuta masoko nje ya nchi. Kwa hiyo unaweza kuona ni mnyororo ambao ni chain ambayo kwa njia moja ama nyingine kama ikisimamiwa vizuri inaweza kugusa vitu vingi sana na watu wengi sana wanaweza kufaidika hata ambao si wakulima. Yeah.
For sure.
Hujatutambulisha wa pembeni je?
Naam.
Hao wa pembeni wakina nani?
Natambulishia wageni wetu hapa.
Huyu hapa anaitwa William Elisa. Huyu ni mmoja kati ya marafiki zangu, lakini ni mtu muhimu katika Weusi kampuni. Ni watu ambao huwa tunashirikiana katika mambo mbalimbali. Yeye si musician, ni mtu wa mambo ya social, lakini pia ni kama mshauri wangu na mtu ambaye ananisaidia kuendesha shughuli zangu za kila siku. Huyu hapa ni Moki. Moki wengi mnamfahamu, amekuwepo kwenye hizi harakati za music industry, amefanya kazi na wasanii kadhaa na sasa hivi nafanya naye kazi pia kama mmoja kati ya managers wa timu ya Joh Makini.
Sawa, mimi na swali jingine. Sijui kama wenzangu wameuliza, lakini mimi na swali moja.
Sawa.
Tumeona pull up ya AY na Alikiba ni moja la bendi, ni kweli?
Yeah.
Na mara ya kwanza watu wanaona picha yenu studio, kwanza picha ilitrend kutokana na nyie sio washikaji hivyo, wakaoni mko pamoja kwenye collab na vitu kama hivyo. Nataka tupe kidogo hints kidogo, ilikuwaje hiyo collab ya pull up, tuzungumzie kidogo, ilikuwaje mkakutana kama hivyo.
Pull Up ni moja kati ya ngoma ambazo nimefanya na AY. Unajua mimi na AY ni marafiki, lakini tulikuwa hatujawahi kufanya kazi nyingi sana na tumekuwa tukihang mara nyingi ingawa watu wengi hawajui. Na kwa sababu tumekuwa tukipanga kufanya kazi, tulisema tu bana, ikitokea siku nyingine tutafanya kazi. Sababu kuna wimbo tushafanya kama mbili hatukuzitoa kwa sababu bado tulikuwa tunaona bado kuna kitu inabidi kifanyike. Kwa hiyo tulikutana mwaka jana mwishoni, tukaenda studio kwa Taz kule Kunduchi. Tulikuwa tuna vibe tu, tulikuwa na plan ya kufanya record ambayo mnaisikia. Lakini unajua wasanii wakubwa mnapokutana studio mara nyingine anything can happen. Kwa hiyo Taz alipiga beat tukaipenda, tuka vibe nayo. Basi tukachapa pale verse mbili pale pale. Baadaye tukaanza kufikiria nani anaweza kufanya chorus ya huu wimbo. AY akapendekeza ngoja tumcheki Alikiba. Kutokana na maadhi na beat ilivyokaa. So tukamcheki, tukaenda Kings Music akaingiza vocals zake. Kama unavyosikia ngoma Pull Up ndivyo ilivyofanyika. Yeah.
Okay. Mimi niko na swali moja kuhusiana na hii project ambayo tunaitambulisha leo.
Yeah.
Tumeona kina Niki na Lodi, yani weusi kwa ujumla wameonyesha support.
Yeah.
Wao haiwahusu kuiweka sawa, yani kwamba hii sio ya weusi, hii ni ya Joh Makini. Au kwa sababu wamepata Joh Makini basi ni hata wao ni fresh.
Yaani unajua hii sasa sio issue kwamba like as if kuna mchongo. Hapana, yani hii ni namna ambavyo nimeamua kutumia nafasi yangu kama Joh Makini kupitia wimbo huu wa Makasia, kwa sababu nilikuwa naangalia ni mimi BBT ni moja kati ya vitu ambavyo vimenivutia kama kijana, na nikaona kusema kweli hatukuwahi kuwa na era au na hatukuwahi kuwa na awamu ya uongozi ambayo imeweza kujali kilimo na kukipa nafasi na kipaumbele kwa staili hii. Kwa hiyo mimi binafsi nilikuwa najiuliza, yani naweza kuchangia nini katika hiyo. Kwa hiyo nikaona well, kwa sababu mimi na wimbo wa Makasia, na wimbo wa Makasia umekaa katika hiyo namna ya kuhimiza au kuhamasisha watu kutoka njia moja kwenda nyingine. Kwa hiyo nikamwita Ben Pol, tukakaa chini tukatengeneza wimbo unaitwa Makasia Kilimo Edition. Ya, na tukafanya music video, na hata ukiangalia video yenyewe unaweza kuelewa kitu ambacho tunazungumza. Haiendi moja kwa moja katika style ambayo unaweza ukafikiria, lakini ni njia moja ama nyingine ya kufikisha ujumbe kwa vijana kwamba Building Better Tomorrow ni fursa kwa kila kijana wa Kitanzania, kwa sababu tayari kama una ndoto ya kufanya kilimo tuna mahali pa kuanzia.
Okay.
Yeah.
Nimeuliza hivyo nilikuwa natamani nije. Niki ni DC.
Yeah.
Na katika wilaya ambayo yupo kilimo kina nafasi yake.
Yeah.
Kwa kwenye namna hii labda una lolote la kuconnect combination hiyo kwa wakazi wa kule, kwa sababu iwe rahisi labda jua akaenda kwa mwaliko hata Mheshimiwa DC pale kwa ajili ya kuhamasisha zaidi kwa kutumia wimbo kama ambavyo umeandika.
Yeah. Yeah, kinamna yoyote ilikuwa alikwepeki, kwa sababu kama ulivyosema, kule alipo yeye wakulima ni wengi na wao kila siku wanahangaika namna gani ya kuwawezesha. Kwa hivyo endapo mimi nitahitajika kwa njia moja ama nyingine kwenda kufanya uhamasishaji au kushiriki jambo lolote lile kwa ajili ya wakulima wa kule, mimi milango iko wazi na niko tayari kushiriki.
Ulishawahi kuwekeza kwenye kilimo Joh Makini?
Nimewahi kufanya kilimo lakini ni kabla sijatoka nyumbani kipindi hicho Arusha. Maana yake hiyo ni uwekezaji, nilikuwa nafanya kilimo cha bustani kikubwa tu. Kwa hivyo ni mtu ambaye naamini kwenye kilimo, ingawa nilikuwa nafanya kilimo hicho loko cha umwagiliaji na nini. Sasa hivi tayari nina maeneo kadhaa ambayo nafikiria kuwekeza kwenye kilimo, bado sijajua nitawekeza kwenye nini, lakini na mimi nataka nikamate hii fursa iliyopo sasa hivi.
Bustani ambayo ulikuwa unafanya ilikuwa ni ya mboga au maua?
Mboga mboga za majani bro, maua tena. Na kuelewa, lakini maua pia ni biashara inaweza kuwa, lakini kilimo cha maua kinahitaji mtaji mkubwa.
Sawa, na mboga.
Yeah. Ilikuwa ni nyumbani kwa sababu kulikuwa kuna eneo la kufanya hivyo. Sio kwamba nilikuwa nafanya kwa sababu labda for a living, lakini kulikuwa kuna eneo liko wazi na mimi nikaona kuna, unajua sio kila hela ndogo ndogo utakuwa unaomba nyumbani. Kwa hiyo ikawa inanisaidia sana kwa, of course hata minyuko nini nilikuwa naweka mwenyewe tu. Yeah.